Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani,
Utujalie matumaini daima.
tumaini daima. Labda unaendelea moyo mtukufu.
Huko huko mbele huko tuachie walimu wenyewe na wanakwaya nyinyi ambao mko vizuri kwenye eneo hilo.
Waendelee nayo mambo. Mimi hayo siyawezi.
Sisi wengine hapo kati hapo
Si tuishie kuitikia kiitikio.
na kiti
Unajua kanisani kuna wale watu unasikia nyie mnaimba sijui unasikia ukifika kwenye kiitikio unasikia namtumikieni kwa furaha.
kwa furaha, tunawaacha waendelee sasa hapo panapoendelea.
Yaani
Hao watu tupo, sio wapo, tupo.
upo basi jitahidi ujue na mashairi kidogo.
Sawa sawa.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako.
Milele amina.
Karibu katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini, na siku ya leo utakuwa nami Daniel Anthony Ngwentu nikikupitisha kabisa katika habari zilizoandikwa katika gazeti la Kiongozi. Vichwa vya habari tutavipitia vizuri kabisa, lakini pamoja naye nipo naye mwenzangu hapa,
Dismas Moses nikikupitisha pia katika vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Tumaini Letu, na tayari liko mezani, liko mikono salama kabisa.
na kwa pamoja, huu ni mwezi wa sita, ni mwezi maalum kabisa kwa ajili ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hivyo nasi tunaalikwa kukimbilia huruma ya Bwana wetu Yesu Kristu katika moyo ule mtakatifu kabisa. Na kwa pamoja basi, kama ulivyosikia tukikwambia moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, ndivyo ambavyo tutakukaribisha katika kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Nikianza na gazeti la Kiongozi. Bwana Kiongozi, leo kuna habari nyingi, lakini pia sio nzito tu, tamu. Nikupe ya kwanza, nikupe
Tupe baba, tupe, maana si mimi tu, hata wanaotutizama pia wanaisubiri.
hapa Kiongozi. Nikiangalia habari yangu ambayo imeshika hatamu katika gazeti hili inasema, Papa apongeza utendaji wa maaskofu Katoliki Tanzania. Unajua bwana, mwezi huu wa tano uliopita hapa maaskofu wetu walikuwepo huko bwana Vatican.
Ndio. Wote walipanda pipa. Yaani hii tunayoiona sasa hivi ya Yanga ambayo wameenda huko Algeria, ndio kama waliipiga maaskofu sasa wote waka
Hebu achana kwanza na hizo bwana. Hamna. Yaani maaskofu wetu sisi, achana hao habari za hizo nani yao, hiyo timu yako hiyo.
Sawa, hiyo tuiweke kando.
Ongea hapa baba, baraza la maaskofu lote lile yani,
Katoliki Tanzania.
Maaskofu wa majimbo yote 34 ya Katoliki hapa Tanzania, pamoja na wale viongozi ambao wapo katika baraza la maaskofu Katoliki Tanzania, katibu yule katibu mkuu wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania Padre Charles Kitima, pamoja na makamu wake katibu Padre Chesco Msaga, wote wakaunganika wakaelekea bwana Vatican.
Tanzania. Ndio. Ndio. Katibu mkuu. Kitima ndio. Msaga ndio.
Yalijiri yapi? Mimi nakualika ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi linakupa yale yote ambayo yalijiri hapa, lakini kidogo Kiongozi nakwambia hapa nje nasema huko Vatican walipoenda Baba Mtakatifu awataka kuendelea kukemea maovu ukiwemo ushoga, apongeza utume wa waamini walei wakiwakilishwa na Mabeyo. Walikuwepo, tulikuwa na mwakilishi bwana
Alikuwepo kumbe mkuu wa majeshi mstaafu bwana, baba yetu Venance Mabeyo.
staafu Venance Mabeyo naye alikuwepo bwana.
Safi sana.
Kwa hiyo walei na sisi tuliwakilishwa na mimi ina maana mimi nilikuwepo Vatican bwana kiwakilishi
Ametuwakilishwa, ametuwakilisha vema sana. Hata mimi nilikuwepo bwana. Kupitia baba Mabeyo na sisi tulikuwepo bwana.
tulikuwepo.
Ndio.
Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi basi utaweza kupata habari kamili. Nikiangalia pia hapa katika gazeti la Kiongozi habari picha inanionyesha vizuri kabisa hapa. Huyu ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Anna Makinda akimpa pole Bwana Cassian Njowoka ambaye ni mume wa marehemu Bi Devota Njowoka ambaye yeye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndio.
Basi tunamuona hapa mama Anna Makinda akitoa pole rambirambi kidogo pamoja na salamu zake za pole kwa familia na msiba huu ambao ulitukuta, na mazishi yalifanyika tarehe 31 mwezi wa tano pale parokia ya Mtakatifu John Bosco Kibaha.
Watano.
Tuliyaona hayo, ilikuwa simanzi kweli kweli, Kwa simanzi kwa WAWATA
Ni kweli kabisa na wakina mama wameonyesha ujasiri wao na ukomavu wao.
hasa sana.
Tumeona walivyoupokea hata ule mwili, kuvalisha kitenge pale cha WAWATA, wamebeba mpaka na sanduku la mwili wa marehemu ni jambo la kishujaa kweli kweli.
Mimi Mama ni jambo la kishujaa kwa kina mama.
Tuwapongeze sana kwa kina mama pamoja na pole zote tunazozitoa.
Na mimi naam, binafsi niliwapongeza, niliona kweli moyo wa kishujaa kwa hawa kina mama, namna ambavyo walikuwa wakimsifu huyu mwanamama.
Ndio. Ndio.
Mama yetu Devota Njowoka, Mungu ampumzishe kwa amani.
Njowoka. Amen.
Walimsifu kwa mambo mengi, lakini moja kuu alionekana ni kipenzi cha mama yetu Bikira Maria, lakini ni jemedari na hodari wa kuhamasisha zile hija kule si Israeli, kwenda si Ureno, kwenda Kibeho. Yeye alikuwa ni mstari wa mbele sana.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, hili ni funzo.
Kweli kabisa.
Kifo ni funzo. Lazima sisi matomaso tusiopenda kuamini bila kugusa tuamini kwamba na sisi
Sasa tujitafakari na sisi tukifa tutafunikiwa kwanza bendera zipi?
itakuwaje?
Vitenge vya uwaka ama tutatundikiwa tisheti za viwawa ama za uwaka chipukizi ama Jugo Media?
Changamoto.
Mie sijui.
Hujui.
Tusubiri tuna na sisi tuone ya kwetu.
Lakini pia ukiangalia katika mahubiri ya Baba Askofu ile siku nilivyokuwepo pale, utasikia mengi, lakini mengi zaidi ndani ya gazeti la Kiongozi yameandika hayo.
Ndio. Ndio.
Pata nakala yako unaweza kujua zaidi hapo. Nikimalizia gazeti langu la Kiongozi hapa, kurasa zangu za mbele namuona hapa yuko, kuna picha hapa ya Padre Chesco Msaga, lakini inasema tek wahudumu hospitali za kanisa kuweni faraja kwa wagonjwa.
Ndio.
Habari kurasa wa 4 bwana. Wewe unakuja kuchoma sindano bwana.
Wahudumu kwenye hospitali ya kanisa, lakini huduma unayoipata kama kule Chobingo, manesi wanafanana.
Basi hayo yote ndani ya gazeti la Kiongozi utaweza kuyapata vizuri kabisa. Na habari ya mwisho kabisa gazeti la Kiongozi inasema acheni kutangatanga, bakini katika imani Katoliki. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi utayapata hayo. Endelea tu kutangatanga. Wewe nenda kasome utaelewa. Mimi sina la ziada.
Subiri hadi upotee.
Unatangatanga mpaka unapotea.
Ndio nasema waendelee kutangatanga mpaka wapotee.
Wapotee.
Naam, basi karibu nami nikujuze yale ambayo yamejiri katika gazeti la Tumaini Letu kunako kurasa za mbele hapa, na nikianza na habari kubwa kabisa inasema uzinduzi mwezi moyo mtakatifu wa Yesu, askofu watoa ujumbe mzito.
Naam. Ndio.
Habari inatoka kurasa wa 4, lakini naona na habari picha ikionyesha picha ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu akiwasha mshumaa kuzindua kampeni ya moyo mtakatifu wa Yesu, somo wa Tumaini Media wakati wa adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi huo uliofanyika katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata, akiwa pamoja na kansela wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja Padri Vincent Mpwaji pamoja na mkurugenzi wa Tumaini Media, huyu ni kaimu mkurugenzi wa Tumaini Media Bwana Anodi Kimangu.
Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Mambo yalikuwa ni mazuri pale na Jugo Media pia tulishiriki.
Moto kabisa. Kabisa tulikuwepo bwana, tumeona bwana hayo mamshumaa na washwa yanazinduliwa.
Matukio yote wewe ambaye hujakuwepo hapa hapa ndani ya Jugo Media yote yanapatikana.
Tulikuwepo. Kabisa.
Naam, lakini basi nikiendelea ukurasa wa 8 habari inasema Caritas yaita wanasiasa kutokomeza njaa duniani, lakini ukurasa wa pili habari ikisema Pugu Marathon yatia fora.
Kabisa, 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 kabisa. Yani hapo weka nukta kubwa yatia.
Fora. Naomba niirudie ukurasa wa pili habari inasema Pugu Marathon yatia fora.
Yani yatia. Yani hapo ndio tunakamisha wanaume wa Katoliki
Nguzo imara hekalu la Bwana.
kabisa.
Maana ukihitaja uhitaji kidogo kwa uzito wake.
Bwana. Bwana, mimi nikwambia tu kweli, waka waka bwana. Wa watu wajiandae bwana. Hii Pugu Marathon
Mambo ni mazito.
yalikuwa sio mchezo. Watu bwana wamekimbia kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5, kilomita, na baba askofu msaidizi Henry Mchamungu alikuwepo.
Kilomita 5. Henry Mchamungu nilimuona pale.
Baba kansela wa jimbo kuu la Dar es Salaam alikuwepo.
Vincent Mpwaji. Ndio.
Baba dekano wa dekania ya Mtakatifu huko wapi ni Gaspari si yule pale si ni Thomas More. Yaani baba huyu nani huyu ngoja kwanza namjua bana, baba Mkandala, baba Mkandala alikuwepo.
Huyo nani huyo? Huyo nani huyo? Ndio ndio.
Sijui paroko yule parokia ya Kimara nani sio anamuita yule naye alikuwepo.
Huyo nani huyo? Maparoko wengi walikuwepo na wote wamekwenda mchaka mchaka.
Yaani mapadri walikuwepo bwana. Padri Mosha bwana, Padri Mosha usimuone baba yetu Mosha, usione bwana kidogo Mungu amemjalia pale ana wasfa hapa tumboni, lakini alikuwepo bwana akakimbia.
Baba yetu mwenyewe. Lakini kapiga 21, kapiga ngapi?
Tutamuuliza.
Au alipiga 30 kabisa? Sawa sawa.
Tutamuuliza baba yetu Joseph Matumaini naye
Tamtafuta baba yetu Mosha.
Alikuwepo ndani ya nyumba.
Kwa Pugu Marathon bwana ilikuwa sio mchezo.
Na matukio yote yalipatikana katika peji za Jugo Media. Kuna baadhi ya picha za matukio zote unazipata hapa hapa ndani ya Jugo Media kupitia Instagram. Mambo yaliyojiri huko, mambo ni mazito kwelikweli. Unataka kujua baba askofu alikimbia kilomita ngapi? Basi baki ndani ya Jugo Media. Lakini niendelee habari kutoka kurasa wa 3. Habari anasema bandari da yapiga hatua, na nihitimishe kurasa za mbele na habari kutoka kurasa wa 11 inayosema lugha ya kufundishia iwe Kiswahili ama Kikwere, muhimu kujipanga. Naomba nirudie tena ukurasa wa 11, habari inasema lugha ya kufundishia iwe Kiswahili ama Kikwere, muhimu kujipanga. Kwa hiyo wale wanaosema Kiingereza kigumu, nimefeli, wanasema hata Kikwere twende, lakini muhimu kujipanga. Hii inahitimisha kurasa za mbele katika gazeti langu la Tumaini Letu.
Basi tukirejea huku kwenye Kiongozi, mimi leo nina habari hii.
Moja tu.
Habari gani?
Moja tu.
Narudia tena, nina habari hii.
Moja tu.
Yaani habari ni hii.
Ni moja tu.
Semeni wenyewe. Una habari nyingine?
Hakuna.
Hamna. Habari bwana ni moja. Gazeti la Kiongozi upande wa michezo inasema kwamba Mayele moja kitendawili endelevu. Sijui kitendawili kitateguliwa lini?
Tusubiri tuone mara baada ya kumaliza mtanange wetu leo jioni. Mimi naendelea bado niko na novena yangu na leo ninakamilisha siku ya 9. Mungu aendelee kutusaidia. Ile ndege tuliopewa tusiende kutia aibu. Tumepewa ndege, tumepewa dhamana, ndege na mafuta yake kupelekwa mpaka nchi za watu za Waarabu, alafu tukarejea tukiwa mikono nyuma, si jambo zuri. Kwa hiyo tuendelee kutuombea ndugu zetu wale upande wa pili, tuombeane, sisi ni ndugu. Tuwe na
Mimi sina mengi hapo. Mimi sina mengi katika hilo, lakini ukweli ni kwamba hiki ni kitendawili na mimi nasubiria tukiteguliwa.
ndio
Kikishateguliwa mimi nitajua niko upande gani. Kwa sasa hivi hapa tumalize hapa hapa, Mayele moja kitendawili endelevu.
sawa.
Gazeti la Kiongozi upande wa michezo lina maelezo zaidi. Sijui kwako kwa michezo unasemaje?
Nami niupokee mpira kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa nilionayo katika gazeti la Tumaini Letu kurasa za michezo na burudani. Habari inasema Yanga kuzindua uzi mpya. Yani mwaka huu ni mwaka wetu.
Sasa hiyo uzi, huo uzi wanaenda kuzindua kwenye mechi au baada ya mechi?
Huu uzi bwana, unasema klabu ya soka Yanga inatarajiwa kuzindua jezi mpya ya msimu ujao mara baada ya mechi ya mwisho kumaliza msimu huu 2023. Anasema itakayochezwa Juni 12 mwaka huu. Hii itakuwa ni mechi ya fainali pamoja na Azam Sports ya kombe la FA ambayo itachezeka pale jijini Tanga, uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo mara baada ya mechi hiyo tu tutaonyesha uzi wetu mpya wa wananchi hapo mara baada ya kurudi leo jioni tukiwa tumeshamaliza kule mara baada ya kumaliza fainali tena na Azam tukiwa tumechukua na kombe hili hapo tayari.
Okay.
Mpaka sasa tuna ngao ya hisani kabla ya kuanza kwa ligi kuu.
We najua utakuwa umalizi ukishaanza kuzungumzia timu yako hapa.
Tuna ligi kuu tumeshachukua, tunasubiri kukabidhiwa kombe.
Hebu niambie bwana Kipute leo anasemaje?
Bwana kwenye kipute huku inaonekana ulishampitia wewe, sio bure kumuomba hivi hivi.
Maana najua utakuwa umalizi.
Na bwana, nikulete kwenye kibonzo hapa kwenye kipute. Naona picha ya ni mnyama simba amevalia jezi nyekundu juu na chini pamoja na viatu vyake maridadi kabisa. Anaonekana kama anatabasamu leo, alafu anasema kumbe hazikuwa kelele za baa pekee. Mimi nimemaliza bwana.
Kumbe hazikuwa.
Kelele za baa pekee. Sijajua anamaanisha nini ndugu yangu huyu, leo anatabasamu kweli. Utaifa, uzalendo tumeuweka wapi? Leo anatabasamu kweli.
Bwana Kipute.
Kipute anatabasamu.
Mimi ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini tangu hapo tulipoanza hata hapa tunapoelekea kuhitimisha. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani kilikuwa ni Kanisa Magazetini. Mimi ni Daniel Anthony Ngwentu, nikupongeze kuwa pamoja nasi, nilikuwa pamoja naye mwenzangu, na kwa pamoja basi tunaendelea kukutakia wakati mwema na uinjilishaji mwema.
Dismas Moses.
Una la ziada?
Mimi nawakumbusha tu basi kuwa kesho ni siku ya Dominika.
Tutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu kutoka parokia mbalimbali. Kwa hiyo usisite, hata kama umeshasali basi unapotoka unayo nafasi ya kuweza kushika simu yako ya mkononi ama kifaa chako chochote chenye access ya YouTube, unaweza ukaingia kutizama parokia mbalimbali, misa kutoka Morogoro, misa kutoka majimbo mbalimbali, kutoka kesho kutakuwa na misa takatifu kutoka parokia ya Oysterbay pale.
Wazo. Oysterbay Mwenge.
Kwa hiyo nafasi yako Oysterbay hujawahi kuingia, hata kupaona usipaone, lakini ndani ya Jugo Media basi nikukaribishe kesho uweze kuungana nasi katika maadhimisho hayo ya misa takatifu. Hatuna la ziada. Ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.